Heka heka ya kujaribu kuwashawishi wapiga kura wa eneo la magharibi mwa Kenya, ambayo ni mojawapo ya ngome muhimu ya upinzani, imeng'oa nanga hii leo kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Rais Uhuru Kenyatta hii leo akianza ziara yake rasmi ya siku mbili kwa kuzindua miradi ya maendeleo. Rais aliandamana na naibu wake William Ruto alianza ziara hiyo kwa kufungua kiwanda cha karatasi cha Rai Paper mjini Webuye ambacho kilikuwa kimefungwa kwa miaka 11 iliyopita. Baada ya hapo, rais na ujumbe wake alielekea eneo la Nambaholo kuzindua ujenzi wa barabara huko kaunti ya Kakamega.
The ripple effect ya kufungua hii factory ni ya kwamba kuna biashara nyingine nyingi ambazo zitafaidika na tutaanza kuona town ya Webuye ikirudi vile tulikuwa tunaijua zamani, lively town, active town, very commercial town ambayo ilikuwa ina jina sio tu Bungoma lakini Kenya mzima.
Wakati huo huo, Rais Kenyatta pia aliwashutumu vikali viongozi wa upinzani kwa kueneza propaganda kwamba serikali ya Jubilee ni ya ukabila.
Siasa za ukabila ndizo zimesababisha factory kama hizi kufungwa. Siasa ambazo hazina mwelekeo, siasa za chuki ndimo imesababisha barabara zetu tukose kujenga. Siasa za propaganda ndio zimesababisha watu wetu wakose kupata stima na matibabu kwa mahospitali.
Kwa upande wake, naibu wa rais William Ruto alikitetea serikali ya Jubilee na kuwarai wenyeji wa magharibi mwa Kenya kuunga mkono kwa dhati katika uchaguzi ujao na kuwapuuza viongozi wa upinzani.
Nimewaambia safari hii hatuwawachi. Mkipiga kona tutapiga na nyinyi, mkipiga kona tunapiga na nyinyi, mpaka hii kura tutapiga pamoja. Ama mnasemaje?
Naye gavana wa kaunti ya Bungoma Ken Lusaka alisema kuwa kufunguliwa kwa kiwanda cha Rai Paper kutawasaidia sana wenyeji wa eneo hilo kupata ajira.
Mean what you say and you say what you mean. Kwa niaba ya hawa tunataka nikushukuru. Umetoka Mlima Elgon, umefanya kazi nzuri. Leo umekuja kufungua kiwanda ambacho kitabadilisha sura na uchumi wa kaunti ya Bungoma.
Hassan Farah, Citizen Nipashe.